Ambayo yalikuwa mekundu kama damu. Uzazi ulimsukuma kumkumbatia msichana huyu. Erina alimkumbatia na kuiacha ile barua yake kuanguka. Wawili hao walilia. Hakuna aliyejua kilichomliza mwenzake. Hata hivyo, vilio hivyo vilimhusu Erina. Baada ya muda, kila mmoja alitulia. Jemima aliona barua iliyokuwa imeanguka chini. Alimtazama Erina kwa macho yaliyokuwa yanauliza, mna nini humo? Erina alijiona kama aliyefumaniwa. Hakuwa na pa kuificha barua ile tena. Aliichukua na kumpa Daktari Jemima huku akisema, pole, pole, mama, sikukusudia kukuficha chochote. Daktari Jemima aliisoma barua hiyo. Muda wote huo, Erina alikuwa anamtazama tu. Aliona macho ya Jemima yakitua kwenye neno fulani na kumtazama, ila hakujishughulisha kuhusu mtazamo huo. Alimaliza kusoma barua hiyo na kushusha pumzi. Alimtazama Erina, kisha Jeff na hatimaye ile barua. Erina aliona vipira vya machozi vikijitokeza machoni mwa mwajiri wake. Hata hivyo, kwenye vipira hivyo aliona mwanga wa matumaini. Erina, mwanangu, kwa nini ulinificha haya? Kwa nini mwanangu? Mbona ukanitia kwenye hatia? Mbona ukanifanya nikutumikishe mtoto wa mwenzangu? Kila nilipokuuliza uliniambia kwamba karibuni utanifichulia siri. Hata mama yako wakati wote huu hakuniambia kuhusu haya. Mwanangu, nisamehe, nisamehe duniani na ahera. Sina pa kuweka uso wangu sasa hivi. Sijui nitamwambia nini mzee. Jemima aliukatiza usemi wake ghafla. Mama, huna haja ya kuniomba msamaha. Huu ulikuwa uteuzi wangu binafsi. Ndiyo, shangazi ndiye aliyenitia kwenye safari hii. Hata hivyo, mama yangu alinipa hiari ya kuchagua. Nilichagua kuja kufanya kazi katika umri huu. Nilitaka kujiendeleza kielimu, ila nilijua kuwa mama hakuwa na chochote cha kunitimizia hilo. Baba naye alitoweka nyumbani. Hata baada ya kufurahia kufanya vyema kwangu katika tathmini yangu ya gredi ya 6, hajaonekana tena nyumbani. Erina alimfafanulia Jemima. Sasa aliyokuwa anayashuku Jemima yalidhihirika. Alimshika Erina begani na kumwambia, mwanangu, wema hauozi. Mungu atailipa hisani yako mara 100. Nimeishi kwenye ulimwengu huu kwa muda sasa, ila sijaona kijana kama wewe. Erina hakusema lolote. Alitikisa kichwa chake tu. Jemima alimpa Erina barua yake. Erina Kwenye bahasha ambamo alikuwa ameziweka stakabadhi nyingine. Jemima alitaka kumchukua Jeff akalale naye kwenye chumba chake, lakini Erina alimwambia kwamba angelala humo humo chumbani mwa Jeff. Alisema kwamba alikuwa na mambo ya kumwambia Jeff usiku huo. Jemima aliridhia ombi la Erina. Alienda chumbani mwake. Tayari alikuwa amefikia uamuzi kuhusu mustakabali wa maisha ya Erina. Erina alimtazama baba yake hapo alipokuwa amelala kwenye kitanda chake cha uwele. Alikuwa akidhani kwamba ameona mzuka. Aligeuka na kumtazama Daktari Jemima ambaye alikuwa amesimama nyuma ya kitanda hicho. Alimtazama mama yake ambaye muda wote huo alikuwa analia. Erina alikuwa amevutiwa na Jemima mara tu walipokutana siku ya kuhojiwa kwa ajira. Alikuwa na malaka mwema kwa mama huyu tangu aanze kumfanyia kazi. Hata wafanyakazi wenzake walikuwa wakidhani kuwa alikuwa mpwa wa daktari huyo. Pamoja na wema wote huo, Erina hakuwahi kuwaza hata siku moja kuwa mama huyo ndiye angekuwa malaika wa kumkutanisha na baba yake. Usiku ule mle chumbani mwa Jeff, Erina alimfunulia undani wake rafiki yake huyu bila kusaza chochote. Hakujua kwamba mama huyu alimjua baba yake, Mzee Makali. Angejuaje? Hata Jemima alipomtuma dereva asubuhi ya siku hii kumchukua Erina kumleta hospitalini, Erina hakuwa na mwao hata kidogo kuwa alikuwa anaitiwa jambo la heri. Alidhani kuwa bibi huyu alikuwa anataka Erina afanyiwe uchunguzi wa kawaida wa kiafya. Ndivyo alivyokuwa akiwafanyia wafanyikazi wake mara kwa mara. Erina hakujua pia kwamba Jemima alikuwa amempigia simu mama yake na kumwambia aabiri basi hadi mji wa matarajio. Hakujua kuwa Jemima alikuwa amemweleza Bi Makali kisa cha Bwana Makali kuanzia mwanzo hadi mwisho. Shikamoo baba. Erina alimwamkua baba yake huku machozi yakimtiririka. Marahaba mwanangu, baba mtu alijibu. Pole baba, pole sana, alisema Erina. Asante mwanangu, ila mimi ndiye wa kukupa pole kwa msiba niliokusababishia maishani. Ilikuwa ajali, na bila shaka ajali haina kinga. Nimefanya kazi hii ya ujenzi maisha yangu yote. Nimeteleza na kuanguka hapa na pale. Hata hivyo, anguko la wakati huu lilikuwa limetumwa na mjumbe wa kifo. Sijui kwa nini likaja mara tu baada ya kupokea ujumbe kuhusu kufaulu vyema kwako. Hata hivyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitumia msamaria mwema aliyenitoa huko nilikokuwa nikijenga na kunileta kwenye hospitali hii. Bila huyu, mngekuwa mkisimulia kisa tofauti. Pengine mke wangu huyu hata asingefikiwa na mwili wangu ili kuuzika. Mzee Makali alisema kwa kitetemeshi. Mzee Makali, Ninaujua uhusiano wako na Erina, hukuacha kuhuzunika. Kila mara ulimtaja binti yako japo kwa kweli hukuniambia jina lake. Daima ulikuwa ukishangaa iwapo mke wako huyu alikuwa amepata mtu wa kumsaidia kumpeleka mwanao shuleni. Jemima alisema. Asante, tabibu. Asante kwa msaada wako. Isingekuwa wewe ningekuwa kaburini. Asante sana kwa kunitunzia binti yangu. Inasikitisha kwamba dada yangu ambaye angekuwa katika safu ya mbele kumsaidia mwanangu ndiye aliyemdidimiza katika ajira. Pole sana, mume wangu. Sikudhamiria kumfanyia mwanetu haya. Dadako huyo alituhakikishia kwamba ilikuwa kauli yako kwamba Erina atafutiwe ajira. Mwanzoni alikuwa amesema angempeleka ughaibuni, lakini nilikataa katakata. Erina mwenyewe alikuwa amekataa kuja Mji wa Matarajio, lakini alipoona kwamba hakuwa na hiari, aliniambia nimwache asafiri. Alitumaini kwamba angeweza kududumiza hela za kujilipia karo ya shule baadaye. Pole kwa msiba uliokupata, mume wangu. Bi Makali alisema haya huku akilia. Jemima alimtazama Erina kisha akamtazama Mzee Makali hapo alipokuwa. Yeye na bintiye walishabihiana kama pacha. Alishangaa kwamba licha ya kutambua kufanana kwa sauti zao hapo awali, hakuwa amegundua kufanana kwa mtu na bintiye. Pengine ni kwa sababu kwa muda mrefu mzee huyu alikuwa mgonjwa mahututi, anachungulia kaburi. Kimya cha kaburi kilitanda kwenye chumba hicho. Bila shaka, kila mmoja alikuwa ameingia katika ulimwengu wake. Mzee Makali alihuzunika kwamba hata baada ya kuumia, mwajiri wake hakumtumia Bi Makali salamu, au aliyetumwa hakuzifikisha salamu hizo kamwe. Alijilaumu kwa kutomwomba Daktari Jemima ampigie mke wake simu alipopata nafuu. Erina naye alikuwa na mchanganyiko wa hisia. Alikuwa amefurahi kwamba alikuwa amempata baba yake. Alifurahi kwamba palikuwa na mwanga wa matumaini kwamba angerudi shuleni. Hata hivyo, alikuwa na jitimai kumhusu Jeff ambaye alikuwa kama ndugu wake. Hakutaka kumwacha mtoto huyo kabla ya kujua kuzungumza vyema. Hatimaye, Jemima alikivunja kimya hicho. Mzee Makali, imekuwa heri kwamba umekutana na mwanao japo katika mazingira magumu. Hivi karibuni utaondoka hospitalini na kujiunga na mke wako huko nyumbani. Najua wasiwasi wako mkuu ni kuhusu mustakabali wa binti yako. Ndiyo, daktari, hiyo ndiyo changamoto yangu kuu, alisema Mzee Makali. Hilo lisikushughulishe. Erina tayari amepata familia. Wema wake binti yako umenifunulia mwanangu ambaye watu walimwambaa kama ukoma. Sina cha kumlipa Erina kwa Kujitolea kwake kumlea mwanangu. Najuta kwamba waliomleta hawakuniambia alikuwa anastahili kuwa shuleni. Elina pia alinificha haya. Hata hivyo, hapajaharibika neno hata kidogo. Hivi karibuni mwaka utaisha. Mimi binafsi nitayasimamia masomo ya Elina kuanzia sasa hadi atakapohitimu taaluma atakayochagua kusomea. Nina imani atakuwa mwanasaikolojia mzuri sana. Ukimsikiliza akizungumza na mwanangu Jeff, utadhani ni mtaalamu wa watu wenye mahitaji maalum. Nataka nikuhakikishie kuwa lazima Dina akabiliane na mkono imara wa serikali. Yeye pamoja na watu wengine ambao wanaendeleza ulanguzi wa watoto wadogo kama huyu, Jemima alisema. Familia ya Mzee Makali ilimtazama Jemima. Mzee Makali na mke wake walikuwa vinywa wazi. Machozi yalimtiririka Elina njia mbili mbili. Aliinuka kutoka kitini alipokuwa na kumkumbatia Jemima. Wawili hao walikumbatiana na kulia kimya kimya. Hatimaye waliacha kulia. Mwanangu, sasa unaweza kufanya uamuzi. Unaweza kuandamana na mama yako hadi nyumbani. Ukitaka nitasafiri huko huko kabla ya mwanzo wa muhula wa kwanza nizungumze na mwalimu wa shule ya upili ya Kileleni. Ninaweza pia kukutafutia shule ya kiwango cha shule ya upili ya Kileleni au hata ya kiwango bora zaidi hapa Mji wa Matarajio. Zipo shule nyingi bora za bweni. Kuna nyingine pia za kutwa, ingawa ningependekeza ile ya bweni, Jemima alimwambia Elina. Asante mama, tutayazungumza hayo baadaye. Naona muuguzi wa baba ameingia. Kwaheri baba, nitakuja tena, Elina alisema huku akiwashika mikono Jemima na Bi Makali.